Wanavuta taswira, kipi nilichokukwaza? Jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumi.
Dhulkifli. Dhulkifli, nimepata faraja kubwa sana. Hivyo ndo navyopendaga mimi kuone uwe na furaha, unacheza, unakimbizana kimbizana na shemeji yako. Ni jambo ambalo mimi linanipa faraja kubwa sana. Nipendeza sana mtu na shemeji yake.
Mbona miguu na udugu wangu?
Shoga yangu, yaani nina jambo hilo linanisumbua na linatatiza sana akili.
Jambo gani hilo?
Hivi unamjua yule Zulkifu?
Eh, namjua.
Yaani nampenda, ujue ninampenda. Na nimemfuata kabisa nikamuelezea hisia zangu. Ila yeye alichonijibu sasa, shoga yangu.
Yaani, kwanza nimezi. Kwanza kwa Zulkifu gani? Zulkifu yule yule au kuna mwingine? Pale hamna maajabu yoyote. Kwanza mimi na huyo Zulkifu mwenyewe unayemwongelea hapa. Sijui unampenda, sijui unafanyaje. Yaani mimi na yeye tuna vipengele. Siku yoyote nitakapokutana naye popote ndo tutamalizana.
Kwani huyo Zulkifu yeye kakufanyia nini mpaka unamzungumzia hivyo?
Alafu nijua unakuja hapo una jambo la maana. Kumbe unakuja hapa kuniambia masuala ya Zulkifu. Zulkifu hajanifanyia lolote. Ila pale hamna mwanaume shoga yangu. Kama umekosa mabwana, bora toka somee usista. Lakini sio kwa kuwa na mapenzi na huyo Zulkifu. Zulkifu hana maajabu yoyote.
Nyosha maelezo yako na nataka uongee ukweli.
Kwa mume wangu, ina maana mimi uniamini mke wako?
Acha unafiki. Tena kwa macho yako tu na uso wako jinsi ulivyo, kuna mambo yanaendelea kati yako wewe na Dhulkifli. Haiwezekani hata siku moja Dhulkifli akose kuja hapa nyumbani kwangu.
Sawa. Umeamua kunitupia mzigo wa lawama. Haina shida. Mimi si mkosaji. Naomba unihukumu.
Oh, sister. Oh, sister.
Ushakuwa msala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dhulkifli, nakuona uko sawa kabisa. Acha nikaswali, ukute hapo usitoke.
Oe bi mkubwa. Umzee vipi wewe bi mkubwa? Unazingua hapo bi mkubwa, mbona kama hivyo?
Dhulkifli, kipi kinachokuuliza?
Mimi naona siuoni mwanga katika maisha yangu. Naona nimeshapoteza dira kabisa. Nilikuwa nikijiuliza mimi nitakuwa mgeni na nani katika hii dunia? Kila siku mtu akusaidiwa tu.
Dhulkifli, unanihuzunisha sana. Hali ya kuwa unatambua kila jambo lina wakati wake. Alafu isitoshe ukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, Mwenyezi Mungu anamsaidia mja pale alipomja, na mja humsaidia ndugu yake.
Wewe mbona kelele?
Bi mkubwa, mjukuu wako
Kuna nini? Amekuwa nini?
Mjukuu wako huko bondeni watosha mtupa huko.
Wewe mimi unajua sikuamini wewe. Au wewe ndio umemfanya vibaya?
Asa na mimi kwa hivyo wakati nimekuletea taarifa bi mkubwa, mbona kama hivyo unanichukulia poa?
Twende.
Ah, twende.
Hivi fikiria maisha ambayo mimi naishi. Lakini tizama umri wangu. Ni wakati gani familia yangu nitaitengeneza na mimi kuitwa baba? Kafika wakati na mimi nikaitwa mume nikiwa nyumbani kwangu.
Feti. Feti. Wewe Feti we. Hebu nyanyuka mjukuu wangu. Umekuwa na nini jamani? Mjukuu wangu. Hebu amka bwana Feti. Jamani, nisaidie basi nipelekee nyumbani.
Samahani Sheikh Kitumbi, kuna jambo nataka nikueleze.
Bila ya samani, wewe zungumza tu.
Kusema ukweli, mimi nampenda sana rafiki yako.
Oho, bi maana unahitaji uolewe na Dhulkifli?
Ndiyo. Lakini nilimfuata, then alivyonijibu kwa kweli hata sijategemea. Kwa hiyo nilikuwa naomba Umfikishie hata wewe ujumbe. Najua wewe ni mtu wako wa karibu na nina imani atakuelewa.
Hilo ni jambo la kheri, na mimi nikuahidi nitalifanyia kazi.
Nitashukuru sana.
Basi usiwe na hofu, niachie mimi nilifanyia kazi.
Aya, kwa heri.
Kitombe.
Naam.
Alikuwa anazungumza nini yule binti na wewe?
Dhulkifli. Yule binti kiukweli alikuwa akinielezea hisia zake kwako, lakini bwana mkubwa umeamua kumchinjia baharini. Kwa nini?
Mpango wa kuoa ninao, lakini kila kitu kina wakati wake, lakini cha msingi ni kujipanga. Kama jambo haliko sawa, ni huwezi kuyaingilia mapenzi, ni msimu ambao hauko tayari. Utayakosea mahusiano na mwisho wa siku ni utakwaza hisia za watu au nini moyo wa mtu ni ikaonekana umeharibu. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakisubiri ni kwamba ni kujiweka tayari, pindi mtakapokuwa tayari ni basi hamna shida, ila nimemuelezea ukweli kwamba kwa wakati huu mimi sasa hivi ni siwezi kujiingiza kwenye mahusiano kwa sababu ambazo mimi mwenyewe nazijua. Lakini wakati huo nafunga tu siri kwamba ni sina kitu mfuko haufanyi kazi.
Lakini tambua kitu kimoja, yule mwanamke ni mwenye maadili sana, na mpaka imefikia hatua ya kukuhitaji wewe, basi ungejaribu kufanya kitu, kwa sababu chelewa chelewa inaweza ukapata mtoto sio wako.
Unasemaje?
Nasema hivi, mtu yote asiye swali ni shetani.
Mimi shetani?
Ndio.
Umenioa bado msichana mdogo na swali na swali mpaka hivi nimekuwa mtu mzima, nakwambia siwezi mimi kuswali, kuinama siwezi. Umening'ang'ania tu we baba. Nini nimechoka, nimechoka, nimechoka na kumaliza leo.
Kafiri.
Ngoja, ngoja, ngoja leo nakumaliza.
Nasema wewe shetani.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mimi unanitesa, unanitukana matusi
Wewe shetani.